Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, nikukaribishe katika kona Mwanaspoti, na hivi leo tupo katika makao makuu ya Simba ambapo Haji Manara ambaye afisa habari wa Simba anazungumza na waandishi wa habari. Twende tukamsikiliza atazungumza kitu gani, kisha tutarejea.
Sisi kama timu tumejipanga. Timu imerejea jana jioni kutoka Morogoro, ipo Dar es Salaam. Tumejipanga, tumezungumza na watu wa technical bench, tumezungumza na wachezaji, wako vitani kwa maana wako tayari kwa ajili ya mchezo huu. Mchezo huu una points tatu ambazo tukizipata insha Allah zitatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa. Tunajua tunaenda kupambana na timu nzuri. Yanga sio timu ya kubeza, wanashika nafasi ya pili nyuma yetu, ndio defending champions. Kwa hiyo tunawaheshimu kama timu kongwe kama sisi, lakini sisi tunachokitafuta ni points tatu. Hatutoi lugha niliyosikia jamaa juzi wenzetu wanasema, wanaona kwenye mshike mshike ya Azam wanasema lazima atatufunga. Mimi sisemi hivyo, sababu mpira na ufahamu na matokeo matatu, wala sisemi kwamba lazima. Kazi ya lazima ni ya Mungu tu. Sisi binadamu hauna mahali pa kusemea ulazima. Nimeshangaa kauli kutolewa kwamba lazima atatufunga. Tumesikia, asante. Tutakutana Jumapili inshallah, ila nitaomba baada ya mechi, najua Azam mtarudia, mtafanya marejeo ya yale yaliyozungumzwa na wenzetu baada ya mpira siku ya Jumatatu. Tunaenda tukiwaheshimu sana Yanga, tunaenda kucheza kwa tahadhari kubwa, tukijua tunaenda kucheza na mkubwa mwenzetu. Hatujali watu wengi, maanake wananiambia bana, unajua safari hii ubingwa lazima uwe unbeaten, tusifungwe. Mimi nadhani kipaumbele sio kuwa unbeaten, kipaumbele ni kushinda ubingwa. Kipaumbele cha kwanza ni kushinda ubingwa. Ikija kwamba tumemaliza ligi bila kufungwa itakuwa much better, lakini kwa sasa priority ni kushinda ubingwa. Hatuna majeruhi kwenye kikosi chetu so far, wachezaji wote wako sawa. Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa kuteua wachezaji watakaocheza siku hiyo ya mchezo. Tunatarajia washabiki wetu waje kwa wingi sana, wajaze uwanja, kwa sababu sisi ndio timu inaongoza kwa kujaza uwanja kwenye mechi yoyote ile inayotukutanisha sisi na wao au sisi na timu nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe hivyo kwa vitendo tena Jumapili. Tununue tickets kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, tushangilie kwa wingi, tushangilie kwa nguvu bila kuleta fujo ya aina yoyote. Tukichokozwa tusichokozeke na mtu yoyote. Mpira sio uadui, mpira sio vita. Na nitumie fursa hii tena na tena, na nawaomba ili angalau mtoe paragraph moja kwa waandishi wa magazeti na kwenye radio na kwenye TV, mnisaidie kulisemea. Linaharibu image ya hizi timu. Mnapenda sana waandishi wa kizazi cha sasa kutumia neno mahasimu wa jadi. Hili neno sio mahasimu, maana yake linatokana na neno uhasama. Sisi sio Israeli na Palestina. Sisi sio wale mashia na masuni wa kule Syria. Hapana. Sisi ni watani wa jadi. Please guys, msilitumie hili neno, linaingia kwenye vichwa vya watu, alafu nadhani kama kuna uhasama hivi between us, which is very wrong. Sisi sio mahasimu guys, msilitumie hili neno. Nilikuwa natoka sasa hivi, niko kwenye gari nasikiliza taarifa habari ya redio moja ikitangaza habari za sports, imelirudia nikalikumbuka, nikasema nitawaambia ndugu zangu, neno uhasama ni vita, ni uadui, ni chuki. Simba na Yanga hajawahi kufa mtu yoyote kuelekea mchezo huu kwa maana ya ushabiki, ugomvi. Sisi sio Gor Mahia na FC Leopards walifika hivyo. Simba na Yanga tunataniana, tunacheka basi. Sisi ni watani wa jadi, wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu wa jadi. Nisaidieni kuandika walau paragraph moja. Mkiandika nyinyi watu wataelewa. Msitumie hizi lugha ambazo zimetungwa na watu ambao nadhani hawaelewi historia ya Simba na Yanga. Kwa hiyo nisaidieni. La mwisho, tunaamini Waamuzi walioteuliwa kuchezesha mchezo huu wataenda kuchezesha kwa kufuata sheria 17. Narudia, tunaamini waamuzi walioteuliwa na mamlaka kuchezesha mchezo huu wataenda kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Nafasi hii nimekuwa kidogo mgumu kuzungumza na waandishi kwa muda huu, hasa kuelekea mchezo huu na hasa timu inapofanya vizuri, kwa sababu wakati mwingine anaweza mtu akaku twist hivi ukaingia, alafu ikaonekana kama unaleta mbwembwe. Tunazikwepa, tutasema sana baada ya kuchukua kikombe, na waahidi kama nitawehuka hivi, lakini kwa sasa tusubiri kwanza. Weka, kwa Hindi wanasema deka jahega, unaweka akiba. Tumesema kwamba tunawasii waamuzi. Hiyo au swali lako linaelekea kwanza kanuni sisi ilifika kweli, tulikuwa huko nyuma tunasema, na haikuwa siri, haikuwa kificho. Baadhi ya waamuzi walikuwa wakichezesha mchezo hii na mingine walikuwa wanafanya mbeleko, lakini sasa tunaona kwa hali ilivyo kuna mabadiliko makubwa, yako mapungufu, kwa sababu hawa waamuzi nao ni binadamu ujue. Kuna makosa wanaofanya ni ya kibinadamu kabisa, unaona kabisa amekosea, lakini kakosea kibinadamu. Lakini kuna yale makosa mengine yanakuwa yani ni hatari sana kwa timu, kwa clubs zinazoingia gharama kubwa kuandaa mechi, na ni hatari sana. Lakini sisi tunatarajia waamuzi hawa ni wa kimataifa walioteuliwa, tunaamini wana records nzuri, tunaamini unajua ukienda pale hauendi na matokeo yako uwanjani. Mwamuzi unaenda pale na mimi naenda kufuata sheria 17 na kuhakikishia hamna mpira utakaoharibika. Lakini kama unatoka nyumbani kwako na maamuzi ambayo ushapanga kwamba fulani lazima ashinde, shida inaanzia hapo. Lakini kama unakuja na mawazo huru, mimi naenda kufuata sheria 17, kwa sababu shida yake nini? Shida yake washabiki wetu hawa wakati mwingine wanahemkwa. Ndio nasema kwamba tukavumilie washabiki watakuja uwanjani, tuelewe kwamba kuna baadhi ya makosa ni ya kibinadamu, ingawa hatarajii ubinadamu huo wa upande mmoja tu kama ilivyozoeleka. Hapana. Subiri nimalize swali lako. Umeuliza swali, subiri. Hujapewa nafasi ya swali la nyongeza. Kuhusu kutaka waamuzi wa nje, kanuni imekataza. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda, yani mpira unaendeshwa kwa kanuni. Kanuni zinataka waamuzi wote wanaochezesha ligi kuu lazima wawe wa Tanzania bara, tena sio wa Tanzania. Maanake kuna Watanzania bara na Watanzania visiwani, lazima wawe Watanzania bara, watu wanaotoka huku kwetu, sio Zanzibar. Hata Zanzibar waruhusu. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo kama kuna ulazima, of course wenzetu baadhi ya nchi Misri na nchi nyingine wanatumia hiyo fursa kwa mechi kubwa kuwaita waamuzi, lakini sisi tunadhani kwa sababu kanuni inakataza, tuachane na changamoto hii, twende kwanza kuangalia mchezo wa dakika 90. Ni usuni nini? Faini tushapigwa. Hasa ni faini, ila niwaombe hasa wapenzi wa mikoani. Wapenzi wa mikoani nawaomba. Dar es Salaam kidogo inakuwa ngumu kutokea, lakini kwa viwanja vya mikoani kwa namna vilivyotengenezwa inakuwa ngumu kidogo kwa washabiki wetu. Najua hamu yao ni kuwaona wachezaji, kuwasogelea, kutaka kupiga picha, lakini inatugharimu sana club. Inatugharimu sana. Najua watu wa Simba, ujue kuna tofauti baina ya washabiki wa Simba na mshabiki wa Yanga. Mshabiki wa Simba ni die hard. Ndio maana mwaka wa 4 hatujachukua kikombe, lakini tuko wengi viwanjani, tuna support team. Najua ni die hard, kwani wao ni piga ua na timu yao. Ni watu wana tolerance ya football, ni watu wanaweza wana mahaba na klabu yao. Hamu yao ni kuwagusa mchezaji, kumgusa kiongozi, kutaka kupiga picha na Haji Manara, kutaka kupiga picha na Okwi, lakini na tukost tunapata mafaini kila kukicha. Kwa hiyo tuwaombe sana wajiepushe na hilo, kwa sababu baada ya mechi hii tutacheza na Ndanda, tutakwenda Singida, mechi ya mwisho tutachezea Songea. Hizo mechi zote tunategemea kwamba washabiki watajaa sana, na tuliombe jeshi la polisi lisaidie hili, lisaidie, kwa sababu hawa watu tutawazuia kwa maneno, tutawazuia, lakini wakati mwingine kukiwa na mpango maalum hawawezi kuingia viwanjani. Kwa hiyo nadhani jibu lake ndio hilo kwamba tuombe. Kwa Dar es Salaam Kidogo washazoea. Mimi nakaa hapa Dar es Salaam siku 3 siombi kupiga picha. Lakini nikitoka nje ya Dar es Salaam kwa siku napigwa picha 800 mpaka 10,000. Kwa sababu watu washakuzoea. Lakini shida hapa nani, shida mikoani ndio hiyo. Kwa hiyo lazima tuanze kuzoea sasa, tuzoee na nadhani tutajirekebisha.